Wengi wenu mtakuwa mnatambua kuwa mpango wa maendeleo ya elimu ya sekta, mpango wa maendeleo ya sekta ya elimu wa awamu ya pili ulikuwa unaanzia mwaka 2016-17 na unakamilika mwaka 2020-21, yani mwaka huu. Na kusema kweli umekamilika tarehe 30 Juni mwaka huu 2021. Hivyo basi maandalizi ya mpango wa tatu wa maendeleo ya sekta ya elimu, yani kuanzia mwaka 2021-22 kuelekea mwaka 2025-26 ndio umeanza sasa. Na hatua ya kwanza ni ya kufanya uchambuzi wa hali halisi ya sekta yetu ya elimu katika kipindi hiki cha utekelezaji wa awamu hii ya pili iliyopita. Kazi hiyo ya kufanya uchambuzi ndio ambayo sasa imetukusanisha hapa kuangalia ile taarifa ya uchambuzi. Je, yale tuliyoyapanga tumeyatekeleza kwa kiasi gani? Tumefanikiwa kiasi gani? Na tumepata changamoto zipi? Nini kimetufanya mpaka tumeshindwa kufikia malengo tuliyojiwekea? Kama ambavyo ameongea naibu katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI, kuna mambo mengi sana tumeyafanya kwa upande wa miundombinu, kuongeza space, we have done quite a lot, lakini it's not enough. Watanzania tunazidi kuongezeka, tena tunaongezeka kwa kiasi kikubwa kuliko matarajio nadhani. Sijui unaweza tukawa kati ya nchi ambazo zinaongezeka sana. Labda wachambuzi watatuambia kama wameona hilo, tunaongezeka kiasi gani Tanzania, lakini tuna pressure na tension kubwa sana ya kucope na idadi ya wanafunzi wanaongezeka kila mwaka, wanaongezeka wengi wengi wengi. Kwa hiyo tunasema hivyo kwamba population is increasing tremendously and we have to cope with this increase in the population. We have to train so that they become productive adults. Kwa hiyo ndio nafikiri ndio kitu ambacho kinatuweka hapa. Timu ya wataalamu wa serikali pamoja na washauri elekezi waliandaa andiko la awali ambalo liliwasilishwa kwenye management za wizara zetu mbili, Elimu, Sayansi na Teknolojia na Ofisi ya Rais TAMISEMI, na management zote mbili zilitoa maoni yao. Timu ilifanyia kazi maoni ya management zetu na kuandaa rasimu ya pili labda ya andiko ambayo sasa itawasilishwa hapa kwenye wider community katika kikao hiki ambacho tutajumuisha wadau wengi zaidi kwa lengo la kupata maoni zaidi. Baadaye nafikiri ndo atatupa kitu cha mwisho. Taarifa hii ya uchambuzi wa hali halisi ya sekta ya elimu itakuwa ni andiko muhimu sana la kuandaa sasa huu mpango wa tatu wa maendeleo wa sekta ya elimu kwa miaka 5 ijayo. Mapendekezo yatakayotolewa katika taarifa ya uchambuzi wa sekta yatazingatiwa wakati wa kuandaa mpango wa maendeleo ya sekta ya elimu ya awamu ya tatu. Aidha, kama ilivyo ada, kuna nyaraka nyingine mbalimbali za serikali ambazo pia huwa zinatumika kuandaa mpango huu wa maendeleo ya sekta ya elimu, na nyaraka hizo ni pamoja na mpango wa tatu wa miaka 5 wa maendeleo ya taifa ambao nao kama mtakumbuka umezinduliwa hivi karibuni kule Dodoma. Vile vile ilani ya chama inatoa maelekezo ya nini kifanyike katika miaka hii inayokuja au hii tulionayo sasa hivi. Sera ya elimu na mafunzo mwaka 2014 nayo pia itachangia, lakini na malengo ya maendeleo endelevu kuelekea mwaka 2030. Vyote hivi ni vitendea kazi ambavyo vitatumika katika kutengeneza mpango, lakini maoni yenu pia ni muhimu yapatikane. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu kama serikali tunachukulia kikao hiki kwa umuhimu mkubwa kwa kuwa kitatoa fursa kwa wadau mbalimbali wa elimu kushiriki kikamilifu katika kupanga mipango ya maendeleo ya sekta ya elimu kwa ajili ya kuleta maendeleo endelevu kwa mtu mmoja mmoja, kwa familia, lakini kwa taifa kwa ujumla wake. Tunafanya hivi kwa sababu ni muhimu kushirikisha jamii. Tulisema na tunaendelea kusema kwamba elimu ya nchi yetu ni ya wote. Hawa viongozi wote mnaoona hapa ni wamepewa tu dhamana ya kusimamia, lakini elimu sio ya kwao, elimu ni ya Watanzania wote kwa ujumla wao. Kwa hiyo tunaamini mtawakilisha maoni ya Watanzania katika azma hii sasa kutengeneza mpango wa maendeleo wa sekta ya elimu kwa miaka 5 ijayo. Na ndugu washiriki, naomba nimalizie kwa kutoa wito kwa wadau mbalimbali mnaoshiriki katika kikao hiki kwa njia zote, ambao mko hapa na ambao watakuwa kwa mtandao, Kutoa maoni yenu katika hatua mbalimbali leo, lakini pia vile katika hatua mbalimbali za maandalizi ya mpango huu wa maendeleo ya sekta ya elimu ili kuongeza wigo na ubora wa elimu inayotolewa kwa Watanzania.
Mimi naitwa Mia Mjengwa Baidol, nafanya kazi na Karibu Tanzania Organization au KTO. Sisi tunafanya kazi na vyuo vya maendeleo ya wananchi vyote 54 nchini. Tumepata presentation ya kwanza, tumeanza leo na tunashukuru tumealikwa hapa na sisi tunafanya kazi sambamba na serikali. Kwenye presentation ya kwanza tumepata data zote za sekondari, enrollment, yani udahili ya primary, pre-primary, sekondari na kadhalika. Pia imeonyeshwa kwamba vocational training institutions zimeongezeka, nani washiriki wameongezeka, ambayo sisi ambayo tuko kwenye non-formal na tuko kwenye vocational training tumefurahi sana kuona haya. Lakini kukutana na serikali moja kwa moja, kukutana na wadau wengine wa elimu ni fursa kubwa sana kwa wadau wote, yani ndani ya sessions, lakini hata nje ya session tunapata fursa kubadilishana mawazo, lakini ku network na kujua zaidi.
Naitwa Lydia Wilbard, ni makamu mwenyekiti wa bodi ya TENMET. TENMET ni mtandao wa elimu Tanzania, ni mjumuiko wa CSOs ambazo zinafika kama 140 hivi, na mimi ni pamoja ni mkurugenzi wa Camfed Tanzania ambaye ni CSO yangu iko member wa TENMET, lakini kwa hapa ninawakilisha TENMET kama mtandao. Tuko leo kuungana na serikali kwa mwaliko muhimu sana ambao ni wa kikao cha wadau kujadili tathmini ya maendeleo ya sekta ya elimu. Kikao hiki ni muhimu sana kwetu na tunafurahi kwamba serikali imefanya hiki kitu tena. Hii sio mara ya kwanza, nafikiri ni kama mara ya tatu hivi. Kuna utaratibu mzuri sana ndani ya serikali katika kuhakikisha kwamba sekta ya elimu inapokuwa inajadiliwa na kutathminiwa haifanywi tu na serikali katika mezani. Inahusisha wadau mbalimbali kwa malengo maalum kabisa kwamba mpango unaopangwa wa sekta na maendeleo ya sekta, wadau ni muhimu sana kwa sababu utekelezaji unakuwa ni jumuishi. Kwa hiyo katika kikao hiki sisi kama wadau wa TENMET ambao tumekuja kujumuika na serikali kujadili, tunaona ni fursa muhimu sana katika kuangalia undani performance ya sekta yetu imekwendaje, na hiyo sasa ndio inayotusaidia katika kupanga mikakati maalum ambayo itaweza kuleta matunda chanya katika kupanga mkakati unaokuja.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.